Yes, mambo vipi? Karibu tena kwenye hii video. Naitwa Lodgens na hii ni RodLine. Leo tutazungumzia mifumo ya malipo. Kwa sasa hivi, shukrani sana, nashukuru pia makampuni ambayo wanaendelea kuwekeza kwenye mifumo ya malipo hapa Tanzania na tunaendelea kupata system za payment nyingi hapa Tanzania. Sasa hivi tuna kampuni tofauti tofauti. Last time nadhani ilikuwa ni mwaka kama 1 year 2 years ago nirekodi video ya top payment gateways available in Tanzania, lakini kwa sasa hivi zimeongezeka pia, lakini pia kuna innovations au mabadiliko ambayo yamefanyika ambayo ni updates nzuri sana ambazo zimefanyika kwa makampuni ya Tanzania. Kwa hiyo kwenye hii video tutaona ni kampuni gani za malipo za Tanzania ambazo zipo ambazo unaweza kuzitumia kwa ajili ya kufanya integration. Kwenye hii video nitaonyesha kampuni tofauti tofauti na kila kampuni iko vizuri. Yani kila kampuni iko vizuri kwa sababu kampuni nyingi za malipo zinafanya kazi kulingana na watu fulani wateja wa aina fulani. Sio kwamba kila kampuni inadili na watu wale wale, hapana. Kuna ambao sana sana wana base na e-commerce, kuna ambao wana base na tourism, kuna wanao base na masuala ya restaurants na shopping malls. Kwa hiyo kila kampuni iko vizuri. Sasa wewe utachagua kwamba unataka kampuni ya aina gani. Kuna ambao wanadili na biashara ambazo zimesajiliwa, kuna ambao wanadili na biashara ambazo hazijasajiliwa, kuna ambao wanafanya kazi company to company, umeona? Kuna ambao wanadili na watu binafsi, umeona? Kwa hiyo sio kwamba kila kampuni ina hizo features. Kwa hiyo mimi ninachofanya kwenye video ni kuonyesha top payment gateways ambazo zipo sasa hivi ambazo unaweza ukazitumia. Ambacho utakifanya ni kutembelea website zao na kusoma one by one. Then kama utakuwa unahitaji kufanya integration ndio utafahamu kwamba which company is the best for you. I hope umenipata, okay? So back here. Hii video inakuwa sponsored na RodLine Hosting. Yeah, so kama unahitaji kuhost website yako, please visit rodlinehost.com. Nadhani link ipo in the description hapo. Unaweza uka click then uka explore our features. Unaweza ukaona kuanzia shilingi 99,000 tu unaweka website yako online. Lakini pia kama unahitaji ku become a reseller, you can get started kwa ku become a reseller kuanzia kwa shilingi 45,000 tu kwa mwezi, uko na uwezo wa kuaccess cPanel 20. Okay? Na hii hapa bei itakuwa ni unalipia, na kama utachagua hii RodLine tunakufanyia free configuration. So let's go back to our video, okay? Yes, so tutazungumzia top payment gateways available in Tanzania. So namba moja, the top one I love, tutasema kuna ClickPesa, okay? So kuna ClickPesa, okay? ClickPesa, ClickPesa. Yep. So kuna ClickPesa. ClickPesa unaona clickpesa.com, clickpesa.com, website yao ni hii hapa. Of course pia ni kampuni ambayo ipo Tanzania, ina process payment. Kwa kama unahitaji pia kupokea au kureceive transactions kutokea kwenye app yako au kwenye website yako, unaweza uka consult ClickPesa, ambapo wametoa option ambayo iko very smart, nimeipenda, ya kusign up kupitia hapa. Kampuni nyingi una sign up baada ya kusubmit KYC, lakini kupitia ClickPesa unaweza ka sign up kwanza alafu baadaye utakuja kusubmit KYC. I really love that. Lakini pia kama unapenda developers, wameweka developer code documentation hapa. Kama unahitaji kuangalia API zao zikoje, unaweza kaona hapa ClickPesa checkout APIs, ClickPesa bill pay, ClickPesa API, payment API, payout API na wana disbursement APIs. Disbursement APIs ni zile system ya kulipa watu wengi kwa wakati mmoja. Yani unaweza kawa tuseme hii nzuri kwa wale wanaofanya labda auction. Umeona? Unafanya auction, watu wanaweka hela zao, then mteja mshindi akina, yani ile system ambayo inahitaji watu wengi, wewe unalipa hela, unalipa watu. Umeona? Kwa mfano betting, yep, ndio nzuri. Kwa mfano unaweka hela afu baadaye unarudishiwa hela. Hiyo ndio disbursement. Kwa hiyo pia ClickPesa, I really love that one. Umeona? Disbursement ambayo inaweza kukusaidia kulipa watu wengi kwa wakati mmoja. Hata kama una watu wa mishahara unaweza kulipa kwa wakati mmoja, kwa sababu ukitengeneza account uka login, wana option ya ku add, unaweza ka bulk import, uka import file ambalo lina labda first name, last name, contact, general contact pamoja na account number, then unaweza ka click disburse ikasend either kwa mobile money au kwa bank. I really love that feature. Kwa hiyo ClickPesa is one of the best one. I really love that. Na wale wa microfinance unaona, kwa sababu pia disbursement nadhani inafaa vizuri pia kwa watu wa microfinance, okay? Kwa developers unaweza ukatumia hii, lakini pia unaweza uka integrate na system yako yoyote, kama ni website, kama ni mobile application, lakini pia kama ni software yoyote unaweza ukawasiliana na ClickPesa ukaweza kutumia hii hapa ClickPesa. Yep. So the other one ni selcom, okay? So I know most of you guys, you know selcom. Okay, yep. So selcom pia ni one of the good service provider ambao wanatoa huduma tofauti tofauti za mifumo ya malipo. So unaweza ukaja kwa upande wa selcom pia ukajisajili kwa ajili ya kupokea APIs. Selcom wanatoa hizi point of sale POS, ambapo nadhani utakuwa ushakutana nazo sehemu tofauti tofauti, lakini unaweza ukajisajili pia ukapata APIs kwenye website yao hapa. Ukija sehemu ya services, ukaja sehemu ya selcom Pay, nadhani selcom Pay hapa ndo utakuta kwamba kuna option ya ambapo unaweza ukawasiliana nao, then ukafanywa integration, okay? Na hii ndo form kwa ajili ya kujisajili, kwa ajili ya kusend inquiry ya kubecome a selcom owner. The good thing pia wako na dashboard nzuri. The same applies almost kila kampuni inakuwa na dashboard nzuri ya kuhakikisha kwamba unaweza uka collect, uka manage financial status zako zote ambazo zitakuwa zinalipiwa kwenye system yako. So selcom pia wako vizuri na wanatoa both Mastercard, Visa pamoja na mobile money, lakini pia na till number, till pay ile. Kama utaenda extra unahitaji point of sale, pia selcom wanayo. Okay? Yeah. Lakini pia bila kusahau na ClickPesa wanatoa mobile money pamoja na credit na debit cards, Mastercard na Visa, unaweza ukalipia kwa kutumia hii hapa. Yes. ClickPesa. So selcom pia they're good to go, okay? Yep. Sasa kuna nyingine inaitwa Pesapal. Yes, Pesapal. Pesapal, I really love this one kwa sababu pia wana dedicated services kwa ajili ya watu fulani. Kama unafanya tourism, nadhani pia wana add zile paylink, wana checkout invoices, unaweza ukaja uka create ukatumia hii. Kwa hiyo Pesapal pia is a very good one to go. Kama unahitaji dedicated services, umeona ambapo wanatoa huduma sometimes ambazo ziko specified, yani kama wewe unafanya tourism, unaweza ukachagua option ya tourism, wakakulink as a tourist na ukaweza kuprocess payment. The same applies kwenye mall, kwenye supermarkets, lakini pia kama una operate business za online, pia wana APIs ambazo zinaweza kukusaidia ku collect money online au kwenye system yako automatic. Lakini pia na wenyewe wanatoa hizi point of sale, Pesapal, nadhani unaweza ukaiona kwenye website yao. And to get started una click sign up, then utajaza form yao hapa, then wataweza kuwasiliana na wewe na kujibu, okay? Yes. So I really love this one, it's very good to go. Kwa hiyo utaangalia sasa, utatembelea website zao, then uweze kuona kwamba what exactly features wako nazo na wewe unataka nini, okay? Na wewe unataka nini. So sitazungumzia kwenye upande wa KYC sana kwa sababu kila kampuni ina level zake za KYC. Kwa hiyo nadhani ukiwasiliana na customer service to each company unaweza ukapata how to get started with KYC na what they need. Lakini sana sana nyingi zina require uwe na business, registered business ambao uwe na TIN number, una BRELA, una leseni ya biashara, okay? Yes, for security reasons it's very good. Yep. Nyingine ambao iko very smart, I really love that ni okay, so kuna DPO, okay? Yeah, DPO pia wako very smart na wana process payment ambapo wana Mastercard, wana Visa na wana some of the services ambazo zinafanana. So unakuta kuna checkout, kuna invoicing, kuna payment methods ambapo wanatoa Mastercard na Visa, lakini pia na wenyewe wameenda extra, wanatoa pia hizi point of sale ambazo zinaweza kukusaidia kuwa watu wanaweza kaswap kama unauza, unatoa huduma na wakapata huduma wakaweza kulipia direct kupitia hizi hapa. So kama ulikuwa unafikiria pia kuna hii hapa ambayo ni DPO Pay, ipo hapa Tanzania na inafanya kazi vizuri. So unaweza kutembelea website yao. Nadhani website za hizi payment integrations websites zote nitaziweka kwenye link in the description. So uta click link uweze kusoma one by one, then utaona which fits you based on type of business ambayo una run. Okay? Yes. So the other company I really love that is AzamPay. Yes, AzamPay. So AzamPay pia na wenyewe wanatoa huduma tofauti tofauti, lakini ikiwepo huduma ya APIs. Sasa hivi tupo kwenye ulimwengu wa automations, kwa hiyo obviously kampuni inabidi iwe na APIs. Kwa hiyo Azam pia wanatoa hizo system za APIs, ambapo kwenye huduma zao wanazotoa kuna checkout solutions, kuna Azam Momo, WooCommerce wanatoa pia plugin ya WooCommerce iko ready, lakini pia kuna Lipa Link, lakini pia kuna WHMS kama unafanya huduma za hosting kama RodLine Hosting of course. So unaweza kujiunga na Azam Pay ambapo watakupa dedicated APIs kwa ajili ya collect money direct kutoka kwenye hosting services zako. Lakini pia wana wenyewe wana collect and disbursement APIs ambazo hizi zinakusaidia Unaweza ukalipa watu in bulk, lakini pia unaweza ukawa una receive pesa afu unaitoa. Okay, so I really love that. Kama unataka kutengeneza system ambayo inaweza ikawa refund automatic, so this is the good to go. So umecheki. Kwa hiyo asilimia kubwa sasa hivi wana disbursement. Kama unataka kitu ambacho kiko kama hivyo, au unataka kutengeneza project yako in future itakuwa na functionality za hivyo, you should talk to your developer ili aweze kuchagua choice nzuri ambayo itakusaidia. I'm not going to speak about transactions charges kwa sababu kila kampuni pia ina transaction charges, so sometimes zina vary kulingana na company policy. Kwa hiyo naweza nikasema hivi, baadaye mtu akasema RodLine alisema no, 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 no. So ukiwasiliana na customer services watakupa rates za right now how much they charge, okay? Yep. So AzamPay pia ipo, if you want to go you can visit AzamPay, it's a good one to go pia. The other one ambao ipo ni kuna ZenoPay, yeah. So kuna ZenoPay pia. Okay, yes. So ZenoPay pia wapo hapa hapa Tanzania and they're doing good, wanafanya vizuri na wenyewe unaweza ukawacheki. Kwa hiyo services zao ziko smart pia. I love that kwa sababu huduma zote zinafanyika kwenye application, okay? Some of the websites ambazo tumeziona unaweza ukavisit kwenye web app, lakini ZenoPay wanachokifanya, services zote unazimanage kwenye mobile application, kwanza registrations, lakini pia kwenye kuanzia ku collect fund, lakini pia na kufuatia ku withdraw fund. Unaweza uka withdraw kupitia application yao. So unaweza ukatembelea App Store au ukatembelea zenopay.net, utabonyeza get the app, then utainstall app. Unaweza ukasoma terms and conditions hapa, lakini pia na wenyewe wako na APIs na developers. Ukiclick developers wanazo APIs, na ukija hapa unaweza uka access their endpoints na jinsi gani ya kudeal na APIs zao kama unahitaji kufanya integration, okay? So I really love that one. Kwa hiyo unaona tumepata ngapi? Kwa hiyo kama unahitaji kufanya integration, cha msingi ni kufahamu ZenoPay pia wameongeza hapa KYC ambazo wanazitaka. So you see, yeah. I hope every company kwenye website zao wame mention KYC, where to get them. So unaweza uka navigate through ukapata kwenye how to submit KYCs, itakuwa very smart. Lakini if you see hapa kwenye ZenoPay wanasema wanahitaji BRELA, business license, TIN number pamoja na national ID. Unapata APIs za ZenoPay ambazo unaweza uka collect fund kwenye website, kwenye mobile application au kwenye system yoyote na uka automate payment direct. So that's amazing, okay? Yep. So let's go to another company ambao kuna Swahilis, okay? Yep. So this also is another payment gateway company in Tanzania. Kwa kuna nyingine nadhani utasema ta sikuijua kama ipo hii. So ipo hii pia Swahilis, na wenyewe wako smart pia, they're doing good na naona na wenyewe system zao zote wanazimanage kupitia mobile application. So you get it from Android or App Store. Yeah. So utavisit website hapa uone kwamba what they can do na huduma ambazo wanazitoa zinakusaidia vipi. Umeona they have more than 60,000 business ambazo zinamanajiwa na zinatumia Swahilis. I really love that. Okay. Yeah. So zamani bana tulikuwa tunafikiria na unataka kufanya integration unajiuliza kwamba what should I use, okay? What should I use? Lakini right now umeona tuna some of the companies ambazo, yeah, wameinvest. Shout outs kwa kampuni zote kwa sababu zinafanya sisi tuendelee kufikiria zaidi na kama ni upande wa innovation, una innovate ukiwa unajua kwamba there is someone behind atakusupport, especially kwenye upande wa payments na vitu kama hivyo. Yeah. So Swahilis pia ipo there, unaweza ukatembelea, link in the description as I said, unaweza ukaona how they do. The other one ni Flutterwave. Yeah, so kuna Flutterwave, unatembelea flutterwave.com pale, unatembelea hapo unaona. So also wako vizuri, wako vizuri, wako vizuri na wanajitahidi sana, huduma zao ziko very smart, API documentations iko very smart na straightforward, lakini pia kama unatumia plugins pamoja na hizo wanatoa plugins ziko already done. Kama unatumia WordPress, unatumia WHMS, unatumia OpenCart, zote zinakuwepo tayari. Kwa hiyo Flutterwave is a good to go. Flutterwave watu waga inawachanganya kwenye kujisajili, waga wananipigia simu sana. Ukitaka kujisajili na Flutterwave kwa Tanzania, utabonyeza contact sales, Then utajaza taarifa zako hapa, they will give you a call, okay? Yep. So kuna wengine ambao wanakuja hapa wana click kwa Flutterwave, according to the phones I usually receive, okay, wana click sign up, okay? So nadhani ni kwenye get started, something like that. Yep. Kuna option inakujaga sign up, mtu ana sign up afu anamwambia achague nchi, alafu anajikuta Tanzania haipo, okay? Yep. So you should utafanya hivyo, uta contact sales kwa Flutterwave, then watakusaidia. Wana a lot of services, kuna collect fund na wenyewe wana disbursement pia, lakini pia unaweza create invoice, wana link payment, okay? Lakini pia unaweza ukalipia some bills kupitia Flutterwave. So that's a good thing, that's a good thing, okay? Yeah. So zipo kampuni nyingi, of course, zipo kampuni nyingi, lakini kwa sasa hivi I really love that one, napenda hizo. Na unaweza ukachagua sasa kulingana na idea yako ambayo uko nayo kichwani, ni kampuni gani inakufaa, okay? Kampuni gani inakufaa. Kuna some of them nyingi, of course nimezungumzia ambazo nisha interact nazo. Yeah, kwa hiyo kama kuna nyingine sijazifahamu, maybe in the next video we're going to speak about them, no problem. Lakini inabidi uangalie kwamba kwenye hizi kampuni zote ambazo tumemention, ukizungumzia AzamPay, ukizungumzia ClickPesa, ukizungumzia Pesapal, ukizungumzia DPO, ukazungumzia DPO, ukazungumzia ZenoPay, ukazungumzia what ClickPesa, unaangalia sasa kwamba uko level gani, na kama uko level gani ni kampuni gani inakufaa, kampuni gani inakufaa, okay? Sasa kwa mfano kuna times unajikuta kwamba unaangalia kuna kampuni ambayo inafanya kazi company to company, hawa connect, hawatoi API zao kwa individual. Kuna ambao wanafanya kwa registered business, okay? Sasa wewe unajikuta haujasajili biashara, kwa hiyo inabidi utafute tena kampuni nyingine ambayo haideal na registered business, okay? So kuna some of them zinatoa APIs hata kwa mtu binafsi, uwe na TIN number, una NIDA, they give you APIs, okay? So utaangalia pia the type of business ambayo unaifanya, okay? Kwa mfano kama unafanya tourism, unaangalia ipi ambayo ina urahisi wa tourism. So for example, I saw something like today's yeah, hii hapa. So leo nilikuwa napitia online nikaona nikakutana na tangazo ambalo nadhani lilikuwa lina powered by Pesapal. Yes, Pesapal. Na I came across with their website ambayo ni inaitwa reserveport.com, ambayo sasa hii inakusaidia kutengeneza, umeona, na kutengeneza system za payment automatic kwa kutumia Pesapal. Sasa kama ulikuwa unaweza kutengeneza kitu ambacho ni complex, umeona, au wanakuwa wameshakurahisishia. Kwa mfano kama ni hoteli, kama ni restaurant, washakurahisishia yani online ordering form, umeona, ambayo inakuwa na system ya payment automatic, card payment terminal, airlines, umeona, kama ni airline, umeona, wanakosha kupa vitu kama hivi. Kwa hiyo hii ndio nayosemea mimi, okay? Yeah, hii ndio nayosemea kwamba we check tunataka kutumia nini na tuko level gani. Level ambayo tupo sisi ndio itatufanya tuchague which company is best for you. Every company is the best, lakini utaangalia wewe unahitaji nini and specific features ambazo unazihitaji zinakuwa offered na kampuni gani, okay? Yeah, so that's all about based on niche. Yep. So hii ni RodLine bana, na I think leo umepata some of them. So what you can do right now ni kutembelea one by one ukaangalia, lakini kama utahitaji kufanyiwa integration au kufanyiwa API request kwenye kampuni yoyote, yeah, we do that paid service. Unaweza kuwasiliana na RodLine, tutakusaidia ku process payment na kukupatia payment as long as uko na all KYCs. So tunaweza tukahandle hiyo process nzima ya kuwasiliana na APIs providers kulingana na kampuni ambayo utakuwa umeichagua. So again, I thank you very much all companies ambazo zina offer payment gateways in Tanzania, kwa sababu you give us ideas, tunapata time ya kufikiria zaidi na tukiwa tunafahamu kwamba we have a backup for payment integrations ambazo ni hizi company ambazo ziko hapa Tanzania. Yes, I really love that one, okay? So thank you for watching again. Nadhani kama kuna kitu nimekisahau au you have additional, please put it in the comment section below. So nadhani tutaiona hapo kwenye comment, then tunaweza kaendelea kushare. The matter ni kuhakikisha kwamba we make Tanzania the best, kwa sababu We need to process everything automatically online. Okay, online. Back to RodLine Hosting bana, kama unahitaji kuweka website yako online, RodLine Hosting we are here. Unaweza kusearch domain yako hapa. Yeah, so unaweza kusearch domain yako hapa. Yes, kwa mfano .co.tz utaona ni how much, shilingi 25,000 obviously. Add to cart, chagua hosting yako, add to cart, check out, utaenjoy na website yako itakaa online 24/7. Thank you again for watching. Let's meet into another video.